Kwa session moja, na wakati mwingine mgonjwa anaandikiwa session 3 kwa wiki. Kwa hiyo unachukua 360,000 mara 3 ni shilingi ngapi? Huyo mgonjwa utamtibuje? Kwa hiyo ilikuwa gharama sana. Serikali inaendelea kupunguza. Sasa hivi tuko kwenye wastani wa shilingi 200,000 kuchuja mara moja. Lengo letu, mikakati tunaendelea nayo serikali kupitia MSD, tuendelee kushusha hizi gharama mpaka zifike shilingi 100,000 au chini ya hapo, na inawezekana. Sababu baada ya MSD kuingia kwenye eneo hili la kuagiza hivi vifaa, tumegundua, tumepata ujuzi mbalimbali wa namna ambavyo tunaweza tukapunguza hizi gharama, na inshallah huko tunakokwenda tutafikia hatua ambayo mtu kuhitaji uchujaji wa damu haiwezi kuwa ni mahitaji ya kifo, kwa sababu itakuwa ni mahitaji ambayo watu wengi wanaweza kumudu. Usambazaji wa bidhaa za afya za kinywa. Serikali kupitia Bohari ya Dawa imesambaza bidhaa za afya ya kinywa na meno zenye thamani ya shilingi bilioni 9.8 kwa mwaka 2024/25 ikilinganishwa na bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 254.7 kwa mwaka 2021/22. Katika kipindi cha miaka minne mfululizo, bidhaa za afya ya kinywa na meno zenye thamani ya shilingi bilioni 21.5 zimesambazwa, ambapo shilingi bilioni 17.87 ni thamani ya viti vya kutolea huduma za kinywa na meno. Wote wale ambao mmeenda hospitali kutibiwa mnafahamu yale maviti yalivyo, yana mataa, yana nini na vile vikolombwezo vingi. Kwa hiyo yale ndio yana gharama kubwa. Sasa yale tumetumia kama bilioni 17.87 kuyaweka katika hospitali zetu mbalimbali yaweze kuendelea kutoa huduma. Na jitihada hizi zimewezesha kusambaza viti 647 na mashine za kisasa za mionzi za kinywa na meno 331 zenye thamani ya shilingi bilioni 4.7. Bidhaa hizi zimesambazwa katika hospitali za ngazi za mikoa na wilaya. Kwa sasa hivi kule wilayani na mikoani mambo, mtu ana shida ya jino linatafuta jitu lenye nguvu kubana na mkono. Sasa kuna vifaa vya kisasa kabisa vya kutoa huduma, na hatukimbilii kung'oa tu, lazima mtu apimwe. Wakati mwingine mtu ana maambukizi kwenye fizi. Kwa tumeimarisha huduma hizi ili Watanzania wapate huduma zilizo bora. Lakini pia usambazaji wa bidhaa za mama na mtoto. Serikali katika miaka minne imenunua na kusambaza bidhaa za afya ya mama na mtoto kwa ajili ya kuboresha huduma katika vituo vya afya 316 na kuhakikisha vinatoa huduma za dharura za uzazi na mtoto. Bidhaa zote za afya 414 zenye thamani ya shilingi bilioni 101.18 zimekwisha sambaza na kusimikwa katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Tunapozungumzia uwekezaji huu, matokeo yake ni kupunguza vifo vya mama na mtoto ambavyo kwa sasa tumefikia vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000 ikilinganishwa na huko tulikotoka mwaka 2016-17 ambapo tulikuwa na vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000. Vifaa hivi ni pamoja na vitanda vya watoto na wazazi, vifaa vya upasuaji, vitanda vya watoto njiti, vingine viko hapa bila shaka waandishi wa habari mmeviona, na vifaa vya uangalizi wa watoto. Ndugu zangu waandishi wa habari, niliwadokeza mwanzoni juu ya ujenzi wa viwanda. Sasa mwaka 2021 serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya huduma za MSD kwa kuongeza jukumu la uzalishaji na kuifanya MSD kuwa na majukumu makuu manne. Kwanza, uzalishaji; pili, ununuzi; tatu, utunzaji na usambazaji wa bidhaa za afya kwenye vituo vya afya vya kutolea huduma za afya. Na katika mwaka 2023 MSD ilianzisha kampuni kabisa ili tuendane na sheria kwa ajili ya kufanya uwekezaji huo.